Na one of the best producer in Tanzania, NAHREEL, and of course siku mbili zilizopita, of course wiki moja iliyopita, alitease kwenye Instagram pale, alipost kwamba yes, shemeji yetu kwa sasa hivi yupo karibu kuongeza dunia tena kwa mara ya pili. Ni aje NAHREEL?
Ah, mzuka mzuka sana.
Uko poa?
Niko fresh sana.
Bwana, hongera sana baba kijana.
I say bless.
Bwana, kwanza wawili watakuwa na wote madume.
Wawili sasa. Kabisa.
Wewe wanaume mara nyingi huwa tunajua kazi zetu ni zile ngumu ngumu. Watoto wako unataka waje wafanye kazi gani au wawili ya future yao?
Hata navyo raise na wa raise very independent sana, wawe wanajitegemea tokea wako watoto. Gold ni mtoto ambaye tulikaa naye yani chumbani kwetu ile main master bedroom kama mwezi mmoja tu, tukampeleka chumbani kwake ili akiwa analia nini, sisi tunaenda kule azoee yale mazingira. Kwa kweli mimi najua umuhimu wa kuwa independent. Kuwa independent unaweza kufanya vitu vingi sana, kujiamini. Kwa hiyo watoto wangu pia nawatengenezea mazingira hayo, na ndio maana hata ile nyumba yetu tulivyojenga tulichagua rasmi kasema hivi vyumba vitakuwa vya watoto na tutawaanzishe wakae humu tokea wako wadogo ili wawe independent. Kwa hiyo mimi nadhani nataka tu watoto wangu wawe independent, wawe na uwezo wa kufanya maamuzi yao, kuchagua wanachokitaka, sio ile kuambiwa, kusimamiwa. Yeah.
Okay, mara nyingi tumeona watoto wanagawa majina kabla, I mean wakishazaliwa pale ndo tunajua wanagawa. Wewe kwako umeshapanga kabisa kumpa mtu jina?
Yes. Sisi Gold mwenyewe ilikuwa hivyo hivyo tulisema before, na huyu wa pili pia tunaenda kumuita Jamaica.
Nani tu? Yes. Jamaica.
Yes.
Jamaica, Jamaica.
Yaani mimi na pronounce hivyo Jamaica, lakini ni Jamaica.
Kiswahili. Msingi wa neno hilo au ni kwa nini labda hilo?
Msingi wa neno ni kutoka kwanza ni nchi ambayo sisi lifestyle yetu mimi na sisi tunapenda sana lifestyle ya Jamaica, tunapenda urasta, dreadlock. Hata Gold ukimwangalia sasa tushamsapota kidogo. Kwa hiyo tunaipenda ile lifestyle. Lakini vile vile Jamaica linabeba majina ya watu wawili ambaye ni mama yake Aika Jamila na Aika mwenyewe. Kwa hiyo ukiunganisha ile Jam Aika, kwa hiyo inatengeneza inaita represent hivyo, tunataka i represent hivyo. Yeah.
Okay. Ulikuwa unaongea pale kuhusu background, unaonekana huko kwenye upande wa dancehall sana na ni mziki ambao unapendwa na nchi tunaweza tukasema Kenya, Nigeria, Ghana, ni nchi ambazo chache sana zinazopenda ule mziki.
Kabisa. Very true. Very true. Very true.
Na kwa Tanzania kidogo sio kwa ukubwa ule, ingawa umeanzia hapo.
Yeah, very true, very true, very true.
Yes. Pengine kuexpand hapo utatumia njia gani? Kwa sababu wewe mwenyewe unaona changamoto iliyopo hapa.
Ndo hii ndo verse, ndo stage ya pili sasa kwa Navy Kenzo. Tumetoka kujiintroduce sisi kama sisi ni watu wa dancehall, reggae, but tunafanya pia afro pop na nini, lakini identity yetu inasimama kwenye dancehall. Sasa tunaenda stage ya pili kupeleka sehemu ambayo tunataka, na sasa hivi hivi karibuni tutatangaza deal ambayo tumesign na record label kubwa hapa duniani, deal done.
Yes.
Lakini tutaitangaza tu rasmi.
Ya nchi gani au bara gani?
It's a worldwide. Yani, hiyo record label inashikilia wasanii kama kina Beyonce, Rihanna na nini na vitu hivyo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa nini tunasaini na watu kama hao? It's because sasa tunataka tunacho ambacho tunacho tukipeleke sehemu ambazo tunaona kuna fan base kubwa ya mziki tunaofanya. Yeah.
Huko chini ya Sallam Mendes, ukiangalia watu ambao wana manage Mendes, ukimtoa Diamond ni wewe na AY, lakini mnaonekana kama nyinyi wawili, kundi lenu na Vikenzo na akina AY, kama hapati zile fursa kama akina Eda akina Diamond vile, ni kwa nini?
Yes. Yes. Very true. Yes. Kama zapata. Yes, kwa sababu you can't change that. Huwezi badilisha hiyo. Sallam ni mtu ambaye ameanza na Diamond na wameanza from scratch, from nothing. Ni mtu tu ambaye kwa kweli tunashauriana naye na nini na vitu kama hivyo, lakini ikifika wakati pia vile vile anaweza akaja mtu pia naye akawa very close na sisi, lakini kwa muda huu yeye yupo kutusaidia mawili matatu na nini, ili na sisi tuende tusogee. Sallam ni mtu aggressive sana na push, na kabla hata hatujaanza naye kazi tumekuwa tukiwa tunashauriana sana, ni mtu wetu wa karibu sana. Kwa hiyo ikifika wakati tutahitaji mtu zaidi yake tutamweka tu, haina shida, no personal feeling. Yeah.
Okay. Biti zako mara nyingi huwa ukipiga kwanza ile dancehall, hata kama kibongo bongo haijapenya, lakini watu wengi wanapenda sana
Kabisa inapenya.
lakini hatuoni kuwagongea wasanii wengine, yani kwa wingi kama walivyokuwa maproducer wengine hapa Bongo tunaona anagonga.
Yes. Yes. Dancehall ni dancehall, it comes from the heart. Yani kuimba dancehall sio sehemu ya kusema mimi nataka niimbe dancehall naamka asubuhi. Dancehall is like culture, ni kama kuimba nyimbo za Kihindi. Yani uweze kusema bwana, kesho naweza nikaimba Kihindi.
Yeah, haiwezekani.
Dancehall it's a lifestyle.
Yes.
It's not only music, ni maisha pia.
Yeah.
Everything ambayo itakufanya uwe unaonekana unaimba mziki wa dancehall. Kwa hiyo mimi nadhani ndio imani inakuwa ngumu. Mtu anaweza akaja kwako akadhani nataka kuimba dancehall, ukamsikia akamwambia tunapoteza tu muda. Tufanye vitu.
Hata akiwa na hela.
Hey, tunaambia yani unajua kwa sababu itaniharibia mimi pia nani.
Yeah.
Kwa lakini sisemi kwamba watu hawawezi kuimba dancehall. But mara nyingi sishauri, mimi napenda kumshauri mtu kitu ambacho anakiweza. Mtu anaweza akaja na kusema wewe you're good at trap, let's do this.
Yeah, usifanye.
Usiamini tu nimeongea hata leo kwenye seminar, usije kaamini tu kwamba sound fulani ndio inaweza kukutoa.
Yeah, lazima.
Anything can sell.
Yes.
Yeah.
Okay, haujaonekana unapiga show lakini maisha mengine yanaendelea vizuri na unaendelea kung'ara, na hata saizi naona kuna jamaa amecomment mguu umenunua shilingi ngapi, umeona?
Very true. Very true. Mguu bwana huu.
Kwa hiyo unaweza ukatutajia mzee?
Mguu hatari.
Maana mimi hadi nasi ya kwangu inaona.
Huu bwana sijui itakuwa vibaya, lakini mguu nimeutoa kwenye duka moja linaitwa Star One liko Mwenge, lile la mshikaji wangu anaitwa Obama, najua atasikia interview tu.
Ah, sema sema. Yeah. Yes. Ngapi hiyo?
Huu mguu bwana, hii miguu ipo. Hii miguu inauzwa bei ndogo tu, 200,000, 150,000.
Yeah. Yes.
Ipo kwenye duka lake pale unakuta. Laki ipo.
Yeah.
Ya, ana miguu mizuri sana kama unavyoiona. Mimi mwenyewe nilipenda. Sijawahi kuvaa kiatu cha namna hii.
Yeah, of course, yeah.
Beautiful, yeah.
Yes. So kwa maana hiyo shows haupigi sana kama ulivyosema, na kwenye producer una select sana, hufanyi kila msanii anayekuja pale utafanya naye.
Yes. Yes.
Pengine digital platform kama Boomplay ndo zinakupa hiyo nguvu au?
Yes, kusema kweli ni ukweli kabisa. Hata kile kipindi Aika na mjamzito wa kwanza wa Gold hatukutoa kazi yoyote full year.
Yeah, mwaka mmoja.
Lakini nini kilikuwa kinatuweka tuna survive ni hizi digital, ni malipo ambayo kwa kweli tuliyafanyia kazi muda mrefu.
Yes.
Tulikuwa tunapata malipo kutoka kamatia, malipo kutoka kwenye game. Mpaka leo tunachukua hela ya kamatia, mpaka leo hii tunapata hela ya kamatia tunapata.
Yeah. But yeah. Yes. Yeah.
It's not a lie. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana cha muhimu sana watu kujua the way digital platforms zinavyolipa.
Yes.
Zinalipa.
Okay. Tuzungumzie labda kuna album yako iko imefikia wapi so far, kwa sababu watu wengi tunataka tuone hiyo kitu.
Album iko vizuri. Kuna nyimbo hazijaisha, kuna nyimbo zimeisha. Lakini zikikamilika itakuja, tutakuja tu kusema this is deal, this is it jamani, tunaitoa.
Yes.
Yeah.
Okay. Mashabiki wako labda.
Mimi nataka tu niseme tunawapenda sana. Endeleeni kusupport muziki wa Navy Kenzo, muziki mzuri.
Yes.
The industry kwa ujumla, we love you man.
Hapo okay, sasa nasikia umeshajiongeza tena, kuna Navy Kenzo FC nao ni mmoja wa wawekezaji.
Kabisa, football hiyo hii ni timu.
So far unatumia vigezo gani mpaka kutoa pale?
Hiyo sasa ni ujue nimeajiri watu wenye taaluma hiyo, makocha na watu ambao wanaweza kusimamia mambo ya kabisa.
Real? Na unalipa.
Na walipa kabisa, wenyewe wanaendelea hivi sasa.
Yeah.
Nimepata taarifa hapa tumeshinda huko Kinesi pointi zetu 3, Ndondo Cup hiyo tumeshinda.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Hiyo ni under 17 ilikuwa inacheza leo.
Yeah.
Na hii football kuna timu kuanzia under 13, kuna under 15, kuna under 17, kuna under 20, kuna timu tofauti.
Yes.
Yani kiujumla wapo wachezaji kama 50 ambao nawaandaa kwa ajili ya kucheza mpira, kuwakuza vipaji na vile vile kufanya biashara ya kuwauza.
Yes.
Yeah.
Uwekezaji wake labda unaweza kututajia gharama.
Kubwa. Kwa siku unatumia gharama nyingi kufanya maandalizi, kulipa vifaa. Ni gharama kubwa, lakini tunamshukuru Mungu tunasukuma gurudumu.
Na una uwanja kabisa pale.
Yes, tunachezea Tanganyika Packers. Sio uwanja wetu, lakini ndio sehemu ya mazoezi.
Yeah, okay. Kwa future kabisa ya upande wa Navy Kenzo FC
Itakuja huko. Tutakuja sehemu na sisi tutamiliki uwanja kabisa.
na ligi pia mtaingia.
Kabisa. Tuko daraja la 3 ligi ya Tanzania.
Yes. Okay, kibongo bongo unashabikia timu gani?
Mimi bwana Lipuli.
Maoni yako kwa FC, kwa timu ya taifa?
Mimi nadhani tutacheza kadi ya uwezo wetu. Ule ndio uwezo wetu. Tusilaumu sana, ni muda mrefu sana hatujashiriki. Hata wale wachezaji ambao wamepelekwa huko wameshafanya kazi kubwa sana huko kwenye vilabu vyao na nini. Kwa hiyo tusiwalaumu sana, ndio uwezo wetu ule. Chochote kinachotokea tukichukulie tu hicho.
Yes.
Yeah.
Msalimia sana Shem.
Bless, bless.
Poa.